Usichezee serikali.
Ndio mkuu.
Sisi tunajua nyewe mna maduka.
Hapana bosi, funga kila mahali.
Wewe
Hatuna haki yangu tena bosi wangu, mimi sina ofisi yoyote.
wacha kubishana na mimi, wacha kubishana na mimi.
Kweli bosi.
Wewe mimi ni mpumbavu nije hapa nikwambie una duka, alafu unakataa?
Hapana bosi, sijui hapa ndani bosi. Onyesha tu duka langu, sina duka bosi. Sina duka.
Sasa toa hii hapa Jumamosi nisikute hii hapa. Jumamosi napiga greda hapa, ulalamike hata kwa Dr. Magufuli. Sisi tunamwambia kwamba ana duka huyu hapa, ametoa nje, duka amehamishia nje.
Ah, mimi sina duka bosi. Sijatoa duka.
Sasa utaniambia. Sasa nakupa onyo. Mambo ya kunijibujibu usijibu, upumbavu. Sawa? Toa hivi vitu vyako peleka dukani kwako. Sisi hatufanyi, tunafanya kwa information. Tuna information kamili kwamba wewe una duka. Wewe ndio mtu wa vyombo pale na una duka ndani hapa.
Kwa soko muuliza mimi sina ofisi.
Eh?
Sina duka, mimi sina duka bosi wangu.
Wewe sina haraka twende. Ndio ushaambiwa na mkurugenzi usibishe.
Ni ukweli bosi, sina duka.
Ushaambiwa mpaka lini Jumamosi wewe toa, usitafute mambo mengine. Sawa bwana? Sio sawa eh? Ishia hapo hapo. Mimi ukiniambia kwamba mkuu wa soko shuhuda kwamba mimi sina duka, mimi sitambui hilo.
Nafasi.
Alichokwambia mkurugenzi kiko sahihi.
Ana duka, hana duka?
Mimi sina duka bosi.
Nalo duka.
Haya.
Yuko wapi bosi wangu?
Wewe usibishe. Wewe usibishe. Huyu ni machinga, huyu ni machinga huyu.
Yaani naumia hivi.
Ha?
Kama kwenye kundi hawamo, wapo tu.
Ha?
Yaani hata hawaeleweki, nafasi amechukua bila kupangilia.
Huyu ndio kiongozi wa machinga huyu hapa. Wewe kiongozi wa machinga umewasajili hao?
Hapana, sasa hata siwajui.
Unawajua?
Siwajui. Ni vikundi hawamo, wana nafasi kupata hapa sijui.
Huyu ndio kiongozi wa machinga Arusha hii, jiji la Arusha huyu mama.
Siwajui kabisa.
Kwa hiyo kuna uwezekano wamejisajili kwa wafanyabiashara wa maduka, si ndio?
Sasa labda ndio upande wao ule sasa wale. Lakini kwangu mimi hawapo.
Ah, nyingine ambayo inatajwa na duka ni tena ni hiyo hapo, ameandika huo hapo.
Hey.
Arusha, jiji la Arusha.
Ndio.
Hawa ni machinga?
Hapana.
Eh?
Wala siwatambui kwenye ofisi yangu.
Hawa ni machinga, si maduka hayo wameyatoa nje, wameyatoa ndani, wameyaleta nje.
Wala kwenye group langu hawamo mheshimiwa.
Eh?
Wala sina sipo nao kabisa kwenye group langu, kwenye maandishi yangu siko nao hao. Labda sijui hao kama wao wananitambua mimi, lakini mimi siwatambui.
Jamani waandishi wa habari, mmeona hii hali ya halisi. Huyu mtu analipa 200 au halipi kabisa. Hata tukimwambia hiyo kodi ya 200, wewe ushuru wa 200 lete hapa, unao wewe? Wewe risiti unayo ya kulipa 200 ya leo? Wewe risiti ya 200 unayo ya leo?
Ni 500 kwenda mbele mheshimiwa.
Ya 500 unayo? Sema wasikie, unayo huna?
Tunampaga hela lakini sisi hatuchukuagi.
Iko wapi ya jana unayo? Ya juzi unayo?
Toa risiti, si unalipa ushuru, toa risiti.
Ya juzi unayo?
Risiti ya ulipi?
Halipi.
Nalipaga ushuru.
Ziko wapi risiti?
Toa basi risiti yoyote.
Ziko wapi?
Risiti inatakiwa onyesha risiti ili yeye mkuu aone.
Ziko wapi risiti?
Tunampaga lakini nakuwaga tuchukuagi risiti.
Sasa mmeona namna tunavyochezewa. Huyu machinga ametoa duka ndani, kaleta nje barabarani. Rafiki yangu, mwambie mwenye duka aje achukue vyombo vyake avirudishe ndani. Sasa hivi hapa hamna tena hiyo shughuli imekwisha. Tutamweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unachezewa na wafanyabiashara ambao wamechukua advantage ya kuchukua vyombo nje ndani wanaleta nje, wanasema ni machinga huyu. Ah, nauliza waandishi wa habari, wananchi, huyu ni machinga?
Toa risiti.
Eh? Risiti hana. Ana maduka mangapi?
Haya.
Ngoja ngoja ngoja, mama huyu anasemaje? Mama unasema kwamba haya mama, maduka mangapi?
Ni kama maduka mawili.
Maduka?
Mawili.
Ni maduka mangapi ya?
Mawili.
Basi inatosha. Hebu tuendeni ndani.
Hizi amepiga chini.
Sasa tiles zimepiga chini, bati mpya. Eh?
Sasa hii ndio type tulionayo mkurugenzi, watu wanaojiita machinga, lakini kiuhalisia hali iko hivi. Wako kwa mgongo wa machinga, lakini kiuhalisia sio wa machinga.
Sasa tukisema ubomoe hapa utabomoa? Eh? Utabomoa? Eh? Sema basi. Hapana. Unasema?
Sasa wazia,
Sio ramani yetu hii hapa.
alafu vile vile eneo lilochukua ni la watu machinga hata 10 wanaweza kutosha hapa, lakini ka monopolize na eneo lote liko kwa mtu mmoja ambaye hata halipi chochote.
Na kwa siku unaweza ukaingiza hata milioni 2 hapo kwa biashara unayoifanya.
Sasa ngoja tumuite mkuu wa soko yuko wapi? Mkuu wa soko mtampigia kwamba aje
Yaani hapo tuko wawili yani.
sawa, hata kama mko watatu. Lakini vitu ambavyo vinatoka hivi inaonekana vinatoka dukani. Unavitoa dukani unavileta hapa. Au sio bwana?
Sisi tunanunua tunasema machinga tunanunua.
Unavinunua wapi wewe?
Hizo kuku dukani tunanunua.
Dukani. Ushapata jibu tayari.
Wanakupa risiti
Eh.
Risiti iko wapi?
za FD.
Eh, mpaka nianze kuzitafuta huko.
Iko wapi? Leta tafuta hapo tuone.
Hem, tuone hizo risiti za FD.
Hapa tukuone vizuri. Haya, huyu bwana anasema ananunua dukani hivi vitu. Tukamwambia basi tupe risiti ya EFD hapa ulionunulia dukani kule.
Toka kabisa nje.
Toka huko kabisa. Hana risiti hiyo. Sasa umenifahamu hiyo kitu? Lakini mali alionayo hapa sio mali ya machinga ya kimachinga, ni mali ya kukaa dukani kabisa. Kwa hivyo ina maana wanahamisha mali dukani kwa matajiri kule wa maduka, wanaleta nje. Bwana mdogo, nisaidie serikali yako, sema ukweli.
Kweli mimi brother, sio kwamba hapa ni kwangu kwa hapa tumegawana gawana.
Sawa, hata kama mmegawana mko sita, hata kama mtakuwa saba, hata 10.
Ila kweli tunanunuaga dukani kweli brother.
Risiti ziko wapi?
Tunanunua kidogo kidogo yani. Sisi tu na nikiweka mzigo
Tuonyeshe huyo. Bwana, afisa biashara, hebu mchukue huyu hapa, anasema tuonyeshe anakochukua duka, alafu tukamuulize kwa nini hatoi risiti za EFD.
Niko hapa.
na ni
Mchukue.
Unanunuaga wapi?
hizo nanunua maduka
Yuko afande hapo.
Bidhaa unanunua wapi?
tofauti tofauti.
Si mko wawili watatu, utamwachia mwenzako. Twende wewe na sisi
Eh, wewe nenda
Bidhaa unanunua
twende.
sasa.
wapi?
Nenda.
Twende twende twende.
Twende tuonyeshe unakonunua.
Mtie kwenye gari.
Tia kwenye gari.
Akatuonyesha hilo duka ambalo hapana, hapana, twende twende twende, akathibitisha dukani bwana.
Nipa nafasi ya kutafuta. Maana sina kidogo kidogo.
Twende twende twende.
Tarudi sokoni. Wewe kawaonyesha alafu utarudishwa hapa.
Tuonyeshe
Utarudishwa.
Eh, msaidieni Mheshimiwa Rais.
unakonunua.
Pigie dereva wa gari yule aje.
Tatizo litakuwa la huyo. Nani akupe receipt?
Ndio analeta.
Kwa hiyo hana mtaji wa kununua bidhaa kwako,
Ngoja kidogo.
Hmm?
hana mtaji wa kununua bidhaa kwako, sio?
Sijui kama ana au anao, lakini hayo ndo makubaliano yetu. Nikishampa naenda kuuza ndo analeta hela.
Kwa hiyo kwa maana hiyo anachukua bidhaa bila risiti kwa sababu unampa bure.
Hapana, kuna nyingine nampa risiti akija na hilo kesh.
Hayo.
Biashara ndivyo inavyosema kwamba mtu achukue bidhaa akauze, alafu akirudi ndo anatoa risiti.
Kwa maana akishanipa kesh ndo nampa risiti. Siwezi kumpa risiti wakati bado sijapata hela mkononi.
Tukisema ni kijana wako ambaye anakufanyia biashara unasema
Na hivyo.
Hapana. Hapana. Anayefanya biashara labda ni yule nayekaa naye dukani hapa, ndo naweza kusema labda nafanya naye biashara hapa kwa hapa.
Uaminifu wako wa kumwamini hadi kumpa bidhaa ni nini?
Sina uaminifu wote, ndio hivyo, akiondoka nayo basi, na akipenda kuniletea niletee. Siwezi kuwa na kipingamizi kwa hilo.
Bwana, kwa nini umetudanganya leo?
Hapana brother, sasa nilikwambia kwamba mimi ni receipt ninakuwaga nazo. Sema sasa sehemu nilipoweka receipt ndio tatizo, umeona? Kwa hiyo nachukuaga na receipt saa nyingine, umeona?
Ziko wapi risiti unazochukua? Kaombea, amekwambia anakupa bidhaa.
Ndio maana nilikwamba samahani, ndio maana
Ngoja kwanza, amesema anakupa bidhaa.
naenda kuuza.
Ukienda unauza unaleta hela.
Narudi. Ni kweli brother.
Ni kweli sio kweli?
Nilikwambia sasa hivi ndio maana
Ndio amesema yeye hapo. Unapinga hiyo kauli yake?
hapana.
Upingi kauli yake. Sasa mmeona hali, ona tatizo lililopo sasa kwenye nani tunasema machinga.
Ndo kama vile nilivyosema kwamba hawa watu wanaofanya biashara hasa ambao wako nani hao. Hivi biashara zote za haya maduka, yani wao wanachokifanya wanawapatia mzigo kwenda kuuza. Na kule wanauza, unaona hata risiti hawatoi. Ina maana kwamba hakuna kodi yoyote inayolipwa serikalini.
Sasa sasa mimi nasema au sivyo bwana? Mimi nasema mama Linda, au sivyo? Kwanza tunashukuru sana, au sivyo bwana, kwa kusema ukweli kwamba mnatoa nyie bidhaa nje, au sivyo? Wanauza vijana wanaleta pesa, au sivyo? Kwanza nakushukuru sana. Na wewe kijana, sasa tunachukua yeye na huyu tunamchukua na yeye pia.
Mimi naitwa Amina Njoka, mwenyekiti wa machinga jiji la Arusha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Kwanza ningependa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kutupa nafasi ya kufanyia biashara kama machinga wadogo wadogo kwa jiji la Arusha. Tunasema asante sana, tunamshukuru sana mheshimiwa wetu na tunampenda sana. Na kuna siku tungeomba siku pia rasmi kwenye jiji letu atupe nafasi tumshukuru jiji la Arusha kwa upande wa machinga. Pili, nachukua nafasi hii tena kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kuteua mkurugenzi mwenye hekima, mwenye busara, Muda wote tunakuwa naye, anatushauri vizuri na kwenye mkakati mzuri, anaandaa eneo letu la kufanya biashara mamachinga wadogo wadogo. Tunampenda, tunaomba Mwenyezi Mungu amsaidie, atupe eneo zuri la kufanyia kazi bila machinga apate kutulia.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.